Tunatoa elimu hii kwa sababu Envirocare tunatekeleza kazi katika mradi huu kutokana na masuala ya ujumuishaji wa kijinsia, masuala ya lishe, kazi zinazolenga kumuinua mwanamke pamoja na kijana kiuchumi, lakini pia tunatekeleza kazi za mbinu bora za kilimo katika zao la kahawa. Sasa mafunzo haya ni matokeo ya utafiti ambao ulifanyika mwaka 2021 ambao ulifanywa na hao watekelezaji wa mradi Solidaridad, Envirocare pamoja na TACRI, kuangalia hali ya ujumuishaji wa kijinsia katika maeneo ambayo mradi huu unatekelezwa ikoje. Mradi tunautekeleza katika mikoa mitatu, Ruvuma, Mbeya pamoja na Songwe, lakini kwa mkoa huu wa Mbeya tunautekeleza katika halmashauri hii ya Mbeya. Mkoa huu wa Mbeya na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini ambazo zinafikiwa na mradi huu hazina shida ya chakula. Chakula kipo, kinapatikana kwa wingi, lakini kuna matatizo ya lishe, hasa udumavu pamoja na utapiamlo.
Changamoto ya kwanza ambayo tuliigundua ni kwamba wanawake wanatumia muda mwingi kufanya shughuli za uzazi na malezi kuliko kufanya shughuli za kujiingizia kipato au shughuli za maendeleo. Ilionekana kwamba kwa siku wanawake wanatumia wastani wa masaa 17 wakati wanaume wanatumia wastani wa masaa 14. Kwa hiyo tunaona kuna utofauti wa mgawanyo wa majukumu kati ya mwanaume na mwanamke kwa siku. Kwa hiyo kutokana na kulemewa huku kwa wanawake na shughuli za uzazi na malezi, inawanyima wao fursa au kukosa muda wa kwenda kujishughulisha na shughuli za kuingiza kipato ambacho kinawasaidia wao na familia zao. Changamoto nyingine ambayo iligundulika ni kwamba wanawake hawahusishwi kwenye maamuzi ya kipato kinachopatikana baada ya mazao.
Tumekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya shirika la Envirocare wakishirikiana na Solidaridad kwa ajili ya kutoa semina, lakini tulichokipata hapa ni kitu chema na ni kizuri kwa mtakabari mzima wa nchi yetu, hasa katika mazingira yetu ya mkoa wa Mbeya, kwa sababu imeonekana kwamba kuna hali ya udumavu. Ninatarajia wananchi wangu wa eneo husika wameondoka na jambo jema ambalo watakalofanyia kazi, na maana kutakuwa na mabadiliko pia ya kiafya na kiakili kupitia hii semina ya leo.
Kwa hali ya kijiji ninavyoliona au kwenye kata yangu kwa swala la udumavu, nimeona tu kwamba kwa mazingira tunayoishi sisi ni changamoto kwa wananchi kufuatilia namna ya masuala ya lishe, maana mkoa huu au kijiji hiki kinajitosheleza kwa kila aina ya chakula ambacho kipo hapa.
Kwa hiyo nitakachokwenda kukifanya, nitaenda kuelezea jamii kuhusiana na mambo ya lishe, wakina mama wajawazito na akina mama wanaonyonyesha kwa ujumla. Nitaenda kuwaelekeza mambo ya lishe zaidi kwamba inatakiwa wale milo kadhaa au wale milo mingapi kwa mama mjamzito, inatakiwa ale milo mingapi kwa mama anayenyonyesha, inatakiwa ale milo mingapi, na kwa mama na kwa mtu mwingine ambaye hanyonyeshi wala sio mjamzito inatakiwa ale milo mingapi. Kwa lingine nitaenda kuelimisha jamii kuhusu mambo ya ukatili. Kwa mfano, wakina baba huwa wanatukatili sana sisi wakina mama. Utakuta tunafanya kazi ya pamoja, kwa mfano ya kilimo mashambani. Wakati wa kufanya kazi tunafanya kwa pamoja, na wakati wa hela zikija, ina maana sasa wao wanajitenga kupanga bajeti, hatupangi kwa pamoja. Ina maana kwa hilo nitaenda kulielimisha, kuwapa semina, kila mtu ajue kwamba kama kazi tunafanya kwa pamoja, ina maana na kile kipato, ina maana inatakiwa tukitumia kwa pamoja.